GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi tena Profesa Balushi, Muumani na mzaliwa wa mkoa wa Tabora, Kinga. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa fursa hii ya kuweza kuzungumza katika hii. Pili, namshukuru sana dada yangu Imelda kutoka Global TV kwa kunikaribisha tena ili niweze kuzungumza. Leo nitazungumza kwa kifupi sana na lugha nyepesi kuhusu ugonjwa wa corona. Na napenda zaidi tuzungumze corona baada ya kuzungumza COVID-19 na nini, tunataka kuzungumza lugha ambayo watu wa chini wataifahamu. Maana tukianza kutumia mambo magumu magumu itakuwa inababaisha na wao ndio inahitajia. Kwa hakika ugonjwa ni ugonjwa mbaya bwana, na unaambukizwa kwa njia ya kupumua, na nitaelezea zile njia na kila kitu, na nitaelezea kwanza yenyewe ikoje bwana. Maana kuna bakteria na kuna virusi. Bakteria ni vitu ambavyo vinaishi. Siwezi kwenda maelezo mengi sana, lakini kitu ambacho vinaishi. Na hii virusi ni vitu kama uchafu vile nini. Sasa hii corona ni kama mafuta, protini wanaita, lakini siwezi kutumia majina ya kizungu na nini, ndio lugha ambayo rahisi kila mmoja aweze kufahamu. Ni kwamba ni kama mafuta. Chukua mafuta samli, kadoti utie hivi doti hivi. Bwana. Sasa ile doti utaitoaje hapo? Au kuliua, tunasema kuua. Bwana. Kwa hiyo kwanza kabisa napenda hii video au hii nani imfikie Mheshimiwa Waziri Ummy Tanzania. Bwana, labda inaweza kusaidia akifanyia kazi tukaona matokeo yake na atatujulisha kusudi dunia nzima iweze kunufaika. Bwana, maana tunapozungumza vitendo na nini tofauti, lakini ni vitendo vimefanyika toka enzi za utoto wetu. Bwana, ni kinga za asili, lakini naomba zitumike kwa watu ambao wako karantini na watu nyumbani, majumbani, mote, yani popote pale. Ni kinga ambayo rahisi na haina tabu. Sasa nitaelezea kuhusu kama nilivyoelezea kwamba corona ni kama uchafu, kama vile mafuta hivi, protein. Ndio bwana, sio kitu kinayo uhai, hapana. Tunaposema kuua ni kama vile kusambaza. Ndio bwana. Kwa hiyo je, inasafiri vipi? Na kwa nini tunatumia sana, tuseme kwamba mkono tutumie sana kuosha na nini? Hii inasafiri zaidi kwa njia ya hewa. Kwa njia ya hewa, na hewa inategemeana. Ikiwa kama kuna hewa kubwa, chukua kama moshi, natumia njia ya moshi. Moshi ukiweka upepo unasafiri zaidi. Na ikiwa hauna upepo unakuwa sehemu fulani karibu. Sasa na hii mtu akikohoa, akipiga chafya na upepo unakwenda kusema kushoto, basi ile virusi vitakwenda mbali zaidi upande kulia, itapelekwa na upepo zaidi mbali kushinda upande ule pili mwingine. Bwana. Kwa hiyo inategemea na hali ya hewa. Bwana. Kwa hiyo inasafiri kwa njia ya hewa, inasafiri kwa njia ya kama kifua kawaida, kifua unavyokohoa, maana tusipate tabu ufahamu. Kama kifua cha kawaida unavyokohoa, ukitoa nani chafya inatoka kwa nguvu sana kwa sababu ni pressure kubwa katika mwili, inaruka mbali. Bwana, inategemea na kila mtu na mtu. Inategemea na hali ya hewa ndani. Kama hakuna baridi na nini ile upepo, basi vile vitakaa muda mrefu, ni kama vile nimesema moshi. Bwana, moshi ikiwa upepo hamna, unaona moshi unakwenda kwa juu tu. Na ukiwa upepo moshi upo, utasukuma upande unapokwenda. Na hii pia ikiwa kwa upepo mkali itasukuma upande wa nani? Virusi hivyo vitasukuma upande wa hewa upepo unapokwenda. Unafuatana na upepo. Bwana. Hiyo mojawapo njia. Njia ya pili ni kwamba mtu kapiga chafya au kakohoa, sasa vile ule uchafu ule, ile maji maji yamekaa kwenye sehemu ile, aidha kwenye chuma, kwenye mlango, kwenye chochote popote pale. Unaona bwana? Sasa mtu unasafiri vipi sasa kutoka kwa mambo nielezea? Maana mojawapo ni chafya, kikohozi, na ingine kwamba huyu jamaa kapiga chafya ikaangukia chini, jamaa kaja kashika. Sasa usafiri wake inakuja kwa njia ya mikono, kwa sababu mikono ndio inatumia kwa kila kitu. Utashika, kila sehemu, mikono ndio nani. Na ndio maana tukaambiwa kwamba tuoshe mikono, kwa sababu mikono ndio inasababisha sana kila sehemu kushika na kujishika usoni. Sasa je, inaingia vipi katika mwili wa binadamu corona na kutuzuru? Inaingia kwa njia ya macho, inaingia kwa njia ya pua, inaingia kwa njia ya mdomo. Bwana.
Na hata ukitia dawa ya macho huwa inakwenda mpaka kwenye koo. Ukitia dawa ya puani ya kile mafua meziba inakwenda mpaka ni mdomoni, ndio hivyo. Na hizi sehemu zote tatu inakutana wapi? Zinakutana kwenye koo. Kwa hiyo sehemu tatu hizi zote zinakutana kwenye koo. Sasa sehemu ya kupambana zaidi, sehemu zote hizi tuliambiwa nzuri sana, kuosha mikono, kuwa mbali na watu, ya bwana. Lakini sasa tunavaa mask hiyo kila kitu, inakuwa hujaziba macho. Ya bwana, hujaziba macho. Kwa hiyo hizi njia zote tuzifate. Kwanza tumuombe Mungu. Pili, tufuate maelekezo ya serikali. Tatu, tuepukane na mitandao kwa sababu rumors nyingi na uongo hali ya juu sana unatokea. Watu wanazungumza na nini, kwa hiyo tuepukane nao sana hiyo. Unaona bwana? Vitu hivyo muhimu sana kwa sababu ukipata uoga inakuwa ni zaidi ya ugonjwa wenyewe. Ule uoga ukipata binadamu inakuwa zaidi ya uoga. Tusiwe na uoga. Huu ugonjwa tunaweza hautibiki mpaka sasa hatuna dawa. So tunasema kwamba dawa hapana. Lakini tunaweza kujikinga kutokana na hizo serikali imetuambia. Kama nilivyosema, tuoshe mikono saa zote tunapotoka, tunapoingia, tujaribu kama jumbani kadri iwezekanavyo. Tusitoke nje ila mtu mmoja tukitoka au nini bwana. Alafu sasa ambayo ni mbadala zaidi ninavyohisi katika zote hizi zote, kinga ni nzuri zote zilizoelezewa na serikali. Hii ya kufukiza maji ya moto, kwa sababu ni kama mafuta, ikifika degree 50 vinayeyuka, vinakufa na vinakaa kwenye koo muda wa siku 4. Sasa njia ya kufanya ni kila siku unapotoka asubuhi ukiamka, tujifukize maji ya moto. Unachemsha maji ya moto kama unataka kupika ugali. Ukishamaliza hiyo, unachukua shuka unajifunika. Alafu unavuta ile pumzi, unavuta ile ni ule moshi ule. Ule ni hiyo steam hiyo, mvuke. Unauvuta mwana, kisha uvuta ule mvuke at least kwa dakika moja, dakika mbili, na jioni pia ufanye na mchana. Maana maji haizuru kitu, ni kitu ambacho hakidhuru. Sasa hiyo ndio inakuwa mambo yote ulioshindwa kujikinga mchana, mfano macho imeingia kwenye macho au ulishika pua au maana kwenye hewa pale ulipoingia mtu alikuwa amepiga chafya, ndio bwana, maana yote inakuwa ni njia ya kuambukiza. Sasa njia kikomo kabisa, unakuja yote ya mambo yanakutana katika koo. Ikiingia itaingia katika macho, katika pua, katika mdomo. Kwa hiyo koo ndio sehemu ya kupambana na ugonjwa huu zaidi. Yote hiyo ni nzuri, lakini sasa kwenye koo ndio unaweza kusema ndio baba yake au babu yake hapo sehemu hiyo. Na njia pekee ni kujifukiza maji ya moto, chemsha maji ya moto, kwa sababu ikifika maji ya moto inakwenda kwenye koo. Ugonjwa tumeambiwa hivi virusi vinakaa siku 4 kwenye koo. Kwa hiyo siku zote tu, na hamna mtu anayejua ni mgonjwa jamani, mpaka upimwe. Kwa hiyo sisi tujiamini kwamba kama ni wagonjwa, na njia pekee yake ni kufuata zile sharti za serikali na tuwe mbali na watu, na hii ndio babu kubwa, haihitaji gharama yote. Tia maji ya moto, chemsha kama unataka kupika ugali, alafu yawetoe, kaa pale, wote unafanya. Nilikuwa sasa watu wote karantini hao wote wafanye pia kama itawezekana, mwalimu Ummy, waziri tuseme. Bwana. Na hii ukinitajia mimi mtu yote nani waziri mheshimiwa bwana, unaweza kuwasiliana kwa njia dada Imelda, maana anajua namba yangu. Pia napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Magufuli na marais wote duniani wamejitahidi kwa kila njia, serikali zote kwa jumla duniani. Bwana, hapa nyumbani kwetu Oman, yani serikali imejitahidi kwa kila njia. Sasa ni sisi binadamu pia lazima tufuatilie na tusitake kusikiliza mambo ya mtandao, tusikilize sehemu serikali inavyozungumza bwana. Kwa hiyo kinga zote zilizoelezwa ni safi na zote za kiasili ukifikiria. Hakuna kitu kipya hapa. Hii mvuke ni wa kiasili toka zamani, miaka. Mimi toka nimezaliwa nimekuta huu. Bwana. Wakati tunaugua vifua na nini tunajifukiza. Sio lazima ujifukize Vicks au nini au kitu fulani, tafuta pana. Ukipata vitu vizuri sio mbaya. Ukipata mafuta jamaa wanasema pia ya karafuu ya asili yale nzuri pia. Lakini sio lazima yote, hahitaji yote hayo. Maji ya moto kwa sababu inayeyusha haya mafuta. Ili kama mafuta chukulia, unataka kuyeyusha vipi? Bwana, ni kuchemsha ile steam, steam inakuwa ya moto sana mvuke, basi ni hiyo tu. Naombea dunia nzima na kila mmoja, Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi haya na tuepukane na matatizo yote na tupendane na tuishi kwa furaha popote pale duniani. Shukrani nyingi sana kama nilivyosema kwa Waziri Ummy, na Waziri Ummy na tutafurahi sana kama tukiwasiliana kwa njia hii. Muulize Dada Melda ili tunabadilishana, maana wewe ndio mtaalamu zaidi, sisi tunajaribu kusaidia tu kitu ambacho tunachosikiza huku na kule na kupata na maelekezo ya zamani katika wazazi wetu walikuwa wakitibu mambo ya vifua, maana kama flu yote hii ya bwana, lakini sasa inakuwa kama ni uchafu Kama nilivyosema vile mafuta, unataka kuyayusha, unayayusha vipi? Yameingia kooni. Bwana, huwezi kutia moto. Dawa yake ni kwamba steam, na steam haiunguzi. Bwana, unavuta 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 puani, unavuta mdomoni, unavuta puani, basi inasafisha, inazunguka moto mle, kwa sababu wadudu wanaweza kuwa puani, wanaweza kuwa mdomoni, machoni. Hii steam ina sehemu yote inapita uzuri wake yote, unapojifukiza mpaka kwenye macho na nini. Mimi mwenyewe nimefanya bwana, kwa kukinga tunafanya, lakini muona kitu ambacho inasaidia hata macho kwa ni washawasha bwana. Ni maji ya kawaida, sio kama kitu ambacho chochote ni madawa au nini kwamba itakudhuru au nini, hapana. Bwana, basi asanteni sana, na naomba Mwenyezi Mungu ajalie ugonjwa uondoe haraka iwezekanavyo, kwa sababu pia kiuchumi imeharibu, watu wamekuwa na wasiwasi. Kitu kubwa nasema wasiwasi ondoeni, tufuate masharti ya serikali. Serikali zetu inatupenda na tusisikize, sio tuanze mpaka polisi watumie nguvu, watu tukamatwe, haifai jamani. Tusidharau, ugonjwa ni mbaya, lakini hizi ndio kinga ambazo serikali imegundua na tuzifuate, na Mungu atasaidia, itapita yote hayo. Asanteni sana. Hii inatuma message kwa dunia nzima, popote pale waweze kunufaika kama tunanufaika vizuri, na kama nimekosea chochote naomba msamaha ndugu zangu wote. Asanteni. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.